Maisha haya hayana msaada mwingine, mkimbilie Yesu. Yesu alifika mahali akasema kwamba ninakwenda kuandalia makao ili nilipo mimi na ninyi mpate kuwepo. Ndugu zangu washarika wa usharika huu, badilisha mfumo wa maisha yako. Mimi ninawapenda sana wamama kwa sababu wamama wako vizuri. Mama asubuhi akijiandaa ili aje ibada, kuna vile vioo fulani vikubwa hivi kama hapo hivi. Yule mama anaingia ndani, anavaa nguo yake nzuri, anajimulika, anajiangalia, akiona kioo hakimthibitishii vizuri, anamuuliza mume wake au ndugu yake kwamba hii bere naionaje hii? Akimjibu tofauti kama amejikunja, anarudi tena ndani, anabadilisha nguo nyingine. Kwa hiyo ukienda kwa mama ndani unakuta masanduku yako hapa hivi. Sasa mama, kama una uwezo wa kubadilisha nguo zaidi ya mara 7 mara 8, Mungu anakubadilishia ukawahubiri watu habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukawaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, ili watu waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yuko ana uwezo wa kutoka, tuchukulie si eneo gani la umbali, kama kilomita 4. Mama yuko tayari atoke na chupa ya Kilimanjaro, amefunga dera lake, atoke akapeleke taarifa mbaya ya mtu fulani, mama na hii leo amepigwa na mume wake, yuko tayari hata kuchukua bodaboda akimbie. Natamani asubuhi ya leo Mungu akambadilisha huyo mama huyo baba, ukapeleke habari njema za ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama mama una uwezo wa kualika kapu la kina mama, kawaalike watu habari ya safari ya kwenda mbinguni, ili yale makao Mungu aliyoahidi mimi na wewe usiende kuyakosa. Jambo gani limekuwa gumu? Kitabu kile cha Isaya anasema usiogope wala usifadhaike, mimi nitakutia nguvu. Inawezekana kuna mahali umekatishwa tamaa, kuna mahali umeambiwa wewe haustahili, kuna mahali umeambiwa wewe unanuka, kuna mahali umeambiwa wewe kwamba haufai. Asubuhi ya leo nikutie moyo nakwambia kwamba bado neema ipo katika jina la Yesu. Bado neema ipo. Umeambiwa watoto wako hawatafanikiwa, umeambiwa watoto wako hawatatoboa, umeambiwa kwamba hiyo ndoa itakufa. Tunatamka katika madhabahu hii, ndoa hiyo haitakufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako watafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Nimalizie na kisa hiki. Kuna baba mmoja alikuwa anafuga ng'ombe wa kisasa. Alikuwa anafuga ng'ombe wa kisasa zaidi ya ng'ombe kama 6, lakini yeye alikuwa anawafugia nyumbani. Siku moja yule baba utaratibu wake ni kwamba kila jioni anagawa maziwa kwenye ile eneo analoishi, kwenye familia anagawa lita mbili mbili, lita mbili mbili kila jioni. Hiyo siku akapigia simu na ndugu yake kwamba nimeshavuna mahindi, kuna masuti yako mahali fulani. Kwa hiyo naomba ndugu yangu chukua ng'ombe au wafungue, nenda kule juu, peleka zile ng'ombe zikale. Baba akamtoa kijana wake wa kazi akamwambia, kijana wangu peleka ng'ombe mahali fulani, akapeleka. Kumbe wale ndugu waliokuwa wanapewa yale maziwa bado walikuwa na chuki. Kumbe bado walikuwa na maumivu. Ndio maana nimefika maneno kuambia kwamba yako maneno mengi yanayotamka juu ya watu. Wewe msikilize Yesu katika jina la Yesu. Umeitwa kuwa kiongozi, mzee wa kanisa, usiwasikilize watu, msikilize Mungu. Umeitwa si mwanakwaya, si umeitwa nani? Simama katika nafasi yako, maana Biblia inasema kwamba Yeremia aliambiwa kwamba nilikutambua toka tumboni. Huyu baba akamwambia kijana, kijana akaenda akapeleka ng'ombe. Ng'ombe wamekula, muda jioni anawarudisha sasa. Njia anayoendea sio ile, akapita njia nyingine. Kumbe lile eneo la ile njia anayopita kumechimbwa kisima, mwenye nyumba amechimba kisima kikubwa, lakini hakijaisha, lakini ni mita nyingi kwenda chini. Wale ng'ombe wakati wanakimbia wanarudi sasa nyumbani, ng'ombe watatu wakadumbukia kwenye kile kisima, watatu. Huyu kijana akapiga simu kwa mwenye ng'ombe sasa, ambaye ni baba sasa. Baba, kuna changamoto, akajielezea ile changamoto. Baba akaja akathibitisha akasema, huku na ni mbali sana, ngoja nikaombe msaada kwa wale ndugu zangu ambao nilikuwa tunasaidiana nao kwenye kijiji. Usikilize vizuri, huyo huyo anayefikiri kwamba ni msaada kwako ndiye anayekupigia hesabu katika maisha yako. Wakati ameenda akamwita kiongozi wa ile boma, akamwambia, ndugu yangu, nimepata changamoto. Changamoto gani? Akajielezea, akasema kwa kweli msaada hapo ni mgumu, labda uende serikalini, ila kwa sisi kukusaidia itakuwa ni ngumu. Jamaa aliomba vijana, baba aliondoka maumivu, mama anakomana ambaye unaona kielele chako kila siku maziwa kuwapa, akasema basi mimi nilichokuwa nakifanya Sikufanya kwamba niwapendezeshe, nimefanya kama sehemu yangu, sadaka yangu kwa Mungu. Inawezekana uko mahali hapa na wewe kuna vitu unavifanya katika kanisa, katika jamii, kuna watu wanasimama wanasema unaringa, unaisikia wewe, ziba masikio, jidhihirishe kwa Mungu katika jina la Yesu. Wakati ameenda yule baba, kumbe hivi kuna yule mzee akaita wale vijana, akasema yule mzee aliyekuwa na jidai tumemkomoa, ng'ombe watatu wametumbukia mle ndani. Baba akawaza nifanye nini? Akabidi aende kwa ndugu yake kijiji kingine. Waliposema muda wakati huo unaenda, amesema wakati ameenda kule sasa, huyu mzee akaita vijana wenye nguvu, vijana wenye nguvu, kwamba mahali fulani kwa mahali fulani kuna ng'ombe wamedumbukizwa mle ndani, wametumbukia mle ndani. Sasa kuna ule mchanga uliochimbwa, vijana chukueni mabeleshi, tutamlipa, kaueni zile ng'ombe. Akasema hajui kinachoendelea. Huyu kijana alikuwa ameshaondoka, yuko nyumbani, vijana wakaenda, chukua mabeleshi, rudisha ule udongo mle ndani, rudisha ule udongo. Wanasikia tu kwamba ng'ombe halii wala afanyeje. Kuna watu inawezekana wamekuchimbia mashimo usione mwaka huu. Kuna watu wametengeneza vitu usione mwaka huu. Kwa kupitia madhabahu hii, mashimo watakayoyachimba juu ya maisha yako, Baba akawatumbukiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati wanamimina ule udongo, wanafikia ule udongo, wanajua kwamba wanaua wale ng'ombe. Kumbe wanatumbukiza ule udongo, ule udongo wananyanyua wale ng'ombe hivi, wananyanyua ng'ombe hivi, wanamalizia udongo wa mwisho, ng'ombe wanatoka huko. Ilibidi washangae wote, wanasema inakuwaje? Ndio ng'ombe wameondoka. Inakuwaje? Ng'ombe wanafika nyumbani, wanapigiwa simu na mke, baba fulani, rudi nyumbani, ng'ombe wametoka. Imekuwaje? Shimo limejazwa mchanga. Natamani waliokutabiria ufe, waliokuchimbia mashimo, leo ni mwisho wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliosema ugoni na kuua wataondoka wao wasipotubu. Ilibidi washangae. Na kumbukeni, siri ya mtu mmoja. Kisha kwa siri zaidi ya watu wawili, sio nini tena? Sio siri. Wakaja sasa wale wengine, mimi nawaita wanafiki sasa. Baba nini, unafahamu ulipangwa mpango huu, palipangwa mpango huu, palipangwa mpango huu. Ndio anasema basi ninawashukuru mlichokifanya, Mungu amenitendea tena. Lakini ndugu huyu hakuacha kutimiza lile agano ambalo Mungu amempa. Uko mahali hapa kuna watu wanakupigia hesabu. Uko mahali hapa kuna watu hawafurahishi tu na hiyo ndoa yako. Uko mahali hapa wana praise mnavyoimba hapa, kuna mwingine hafurahishwi. Uko mahali hapa mzee wa kanisa, kuna mwingine hafurahishwi. Katibu mkuu ameongea hapa, ametoa pongezi kwa mchungaji, lakini kuna wengine wako mahali hapa, Mungu inauma, Mungu akubadilishe katika jina la Yesu, akakupe moyo wa toba. Fika mahali mwambie Mungu, hujanileta katika usharika huu kwa bahati mbaya. Inawezekana kuna jambo ambalo Mungu amekuita ubadilike, ndipo ulale. Inawezekana Mungu amekuita kwa jambo fulani ili ulipokee, ndipo ulale. Simeoni alipomuona Masihi Yesu alisema neno hili, akasema unaweza kumruhusu mtumishi wako. Na mimi natamani, sisemi kwamba tutaishi milele, ila kuna wakati ambao na sisi pia tutalala, lakini utakapolala utalala katika upande upi? Tumesikia taarifa ya baba yetu iliyotolewa hapa kwamba yani katika barua yake ilivyosomwa, ilisomwa ikaambiwa ni pigo kwenye kanisa, kwenye jamii, kwenye taifa. Fika mahali na wewe katika utume Mungu aliyokupa, uwe ni mzee wa kanisa, usiwe mzee wa kanisa tu wa kawaida. Mwambie Mungu, katikati ya uzee wangu, katikati ya huduma yangu, Mungu ni sadaka yangu ambayo naiwekea kwako, siku nikilala unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia alimkumbusha Mungu. Hezekia alifika mahali Hezekia aliambiwa akatengeneze mambo nyumbani mwake, maana muda wake umefika tamati. Wakati amefika katika hali ile pale, alifika mahali akamkumbusha Mungu, Mungu akamwongezea siku. Naomba usimame. Inawezekana mama uko mahali hapa, baba uko mahali hapa, baba uko mahali hapa, hatujui baadaye ni nini kinakwenda kutokea. Haijui kama baadaye ni kitu gani kinakwenda kutokea. Natamani asubuhi hii ya leo umwambie Mungu, unanijua mimi vyema. Umefika mahali umechoka kwa sababu ya watoto wako. Umefika mahali umeumizwa labda na kanisa. Umefika mahali umeumizwa labda na ukoo. Mwingine amefika mahali baada ya mume kufa Akanyang'anywa mali zote, lakini bado Mungu ni mwaminifu katikati ya maisha yake. Fika mahali mwambie Mungu, katikati ya maisha haya ninayoishi, mimi ulivyoniacha hukuniacha kwa bahati mbaya. Jinsi ulivyoniacha hukuniacha tu kwa sababu mwingine anajivunia magari aliyokuwa nayo, mwingine anajivunia fedha alizokuwa nazo, mwingine anajivunia maarufu aliyokuwa nayo. Niko maana nilikwambia asubuhi ya leo, siku utakayoondoka, ofisi ikikuonea huruma itakuvalisha suti tu. Wewe mama ukiondoka, ofisi ikijisikia itakuvalisha vazi lako moja tu. Hizi mali zingine zitatumikishwa na watu wengine, watazitumia, watamaliza, hutaondoka na kitu. Asubuhi ya leo natamani nikwambie maneno haya, mpate huyu Yesu. Ukimpata huyu Yesu baada ya kufa, uko uzima wa milele. Baada ya Lazaro kufa na tajiri kufa, Lazaro alikutwa kifuani mwa baba Ibrahimu. Huyu tajiri kufa aliishia kuzimu. Simaanishi kwamba wewe umekuwa tajiri kwamba utaishia kuzimu. Tengeneza maisha yako yawe maisha ya toba. Kuna wimbo mmoja unaitwa wimbo 398, hapana rafiki kama Yesu. Mfanye huyu Yesu awe rafiki yako. Inawezekana ukawa na rafiki na mchungaji au ukawa rafiki na wazee wa kanisa, lakini rafiki wa kwanza katikati ya maisha yako mfanye kuwa Yesu. Ukimpata Yesu atakukurimia hata ndugu ambao hawastahili kwako. Ukimpata huyu Yesu atakushape maisha yako. Walisema huyu si mlevi, huyu si yule mzinzi, huyu si yule msengenyaji, huyu si yule mwizi, lakini Yesu atakubadilisha katikati ya maisha yako kama alivyombadilisha Zakayo, nami natamani akakubadilishe. Tuimbe mabeti mawili tu,